وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tunaendelea na darasa yetu la leo, tuko katika aya tatu za mwisho katika sura Sad, kukamilishia kile ambacho kwamba tumeanza kukisoma. Alhamdulillah, mwaka huu inaonekana tunaweza tukapata angalau sura mbili tatu. Tunajaribu kupunguza maneno ili tupate kusoma Qur'ani hasa. Niseme kitu kuongezea faida ya darasa yetu hii. Tunapata nini kabla tujasoma hizi aya za leo? Niseme maneno ambayo labda yatatuongezea kidogo hamu ya kuhudhuria na kuwakumbusha wenzetu kufanya jambo hili. Kwanza tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Hudhuri yetu ukifananisha na hudhuri za darasa za Qur'ani ndani ya Ramadhani katika misikiti mingine ina tofauti kubwa. Sisi alhamdulillah tunaitikia kwa wingi, tusemeni alhamdulillah. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba msikiti wa Kichangani tunayo darasa ya Qur'ani.
Japokuwa haifanani na hizo zilizokuwa zikifanywa na wazee wetu, lakini kila watu wana ufanyaji wao katika zama zao. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wale washapita wana yao waliokwisha yafanya, na nyinyi mna yenu mtakaoyafanya, na kamwe hamtoulizwa wazee wenu walifanya nini, bali mtaulizwa nyinyi mmefanya nini, na wao wataulizwa walifanya nini. Aya hii inatuonyeshea kwamba kila watu wana nafasi ya wao kufanya. Sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye kama walivyokuwa wakifanya wao, na wala tusiwe kama baadhi ya watu ambao wanakaa kazi yao kujifaharisha kwa ufanyaji wa wazee wao na watu wao waliotangulia. Inna wa inna fkhar bil abai dhawi hasabin lasna ala al abai natakilu nabni kama kanat awailuna tabini wa nafalu mithla ma faalu. Maneno haya aliyosema watu baada ya kuwaona wazao wanajifaharisha, wazee wetu walifanya hivi, walifanya hivi. Mfano kama sisi, mimi sio mkubwa sana kiumri, lakini niliwahi kuziona darasa za Qur'ani hapa hapa Dar es Salaam. Ilikuwa kipindi cha Ramadhani, ukienda Tambaza pale msikitini ipo darasa, Sheikh Muhammad Ali Bugri alikuwa anafundisha. Ukienda Mtoro, Sheikh Abdallah Idi wa Chaurembo anafundisha. Ukienda Mwenye Kheri, Sheikh Ahmad Haidar anafundisha. Ukienda kule Badawi ambako siku hizi kunaitwa Raudha, Sharifu Muhammad Adnan alikuwa anafundisha. Ukija hapa Mkwajuni, Sheikh Abrahmani Shamte anafundisha. Ukienda Msasani, Sheikh Abrahmani Mpamba anafundisha. Ukienda Takwa, Sheikh Osman Ali Amud ana, mnaona na wataja watu, ilikuwa ni darasa. Ukienda Kitumbini, Saidi Abdurrahman Junaid anafundisha. Ukienda Makonde, Sheikh nani marehemu, alipata ajali Manzese hapa maskini, Mungu amrehemu, Sheikh Siraj anafundisha. Ilikuwa unachagua wewe uende ukanyonye wapi, niende Kigamboni, niende hiyo misikiti nilo itaja hapa Takadiri Fathi, Sheikh Mwinchum bin Sheikh Abubakar bin Mwinchum, babake akina Sheikh Hassan Gaddafi, naye alikuwa na darasa. Sehemu nyingine ilikuwa zikisomwa fiqhi, sehemu zingine Qur'ani, nyingine za soma zote, inasoma Qur'ani kidogo kisha inasoma fiqhi. Umu sikwambii ukivuka sasa ukienda Zanzibar ndio utafariki kwa zile darasa zilivyokuwa nyingi. Ukienda Tanga, ukienda sasa hivi bwana, misikiti yetu mitupu mitupu. Baada ya kutawala darasa misikitini, inatawala vikundi na maneno maneno tu, ugomvi ugomvi, kutoelewana, kupingana kusikokuwa na sababu, kufikiriana vibaya. Sisi tusemeni alhamdulillah, tangu mwaka 1990 tunayo darasa hii, tunazeeka nayo. Tusemeni alhamdulillah. Tumeanza kul a'udhu birabbin nas, alhamdu, mpaka leo tunasoma sura Swadi tunamaliza, hatujakata, tunatabaruku kidogo kidogo. Kitu gani tunacholenga? Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Kwanza kufuata sunna ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika tarikhi Ilikuwa kila Ramadhani akisoma Qur'ani, wacha ile recitation yake yeye mwenyewe, lakini pia alikuwa akisoma Qur'ani na akisomeshana na Jibril msahafu mzima. Msahafu wao walikuwa wanaosoma Ramadhani wanasoma msahafu mzima. Maswahaba fanya hivyo. Hata mwaka wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni Ramadhani yake ya mwisho, tarehe nakwambia alisoma misahafu miwili. Ramadhani moja akasomesha misahafu muaradha baina yake na Jibril alayhi salam. Kwanza tunafuata hiyo, lakini Mtume huyu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea umuhimu wa jambo hili. Anasema hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatadarasuna kitab Allah. Ile riwaya imekuja hivyo, wanadurusishana kitabu cha Mungu, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa Mungu huwateremshia utulivu wa maisha yao kuanzia pale. Wahafathum almalaika, na malaika wana wafunika kwa mbawa zao kwa ishara kwamba wanarehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale malaika wanawaombea msamaha wale watu waliokaa pale. Hivyo sisi tukikaa hapa hatuoni tu, inawezekana kuna wenzetu wana macho ya kweli, wanawaona malaika wametufunika kwa mbawa zao, na wale wanaambia Mwenyezi Mungu wasamehe hapa, tunasamehewa hivyo hapo. Lakini wadhakarahumullahu fi man indahu, Mungu anawataja watu wale huko kwa kamalaul ala, viumbe watukufu. Sasa mnawaona wale Walidi na wazee wake na ndugu zake na rafiki zake wamekaa pale, hawana wanachokifanya, wana saumu kali imewashika, lakini yatadarasuna kitabi, wanafundishana kitabu chao. Hili ni jambo muhimu sana, muhimu kabisa. Sasa hapo hapo nikazie, kabla ya darasa hili ndani ya mwezi wa Ramadhani, wewe jitahidi pia uwe unasoma Qur'ani. Leo Ramadhani ya 10 na ngapi? 15 kwa 16. 15 iwe hivyo hivyo. Mkijizoesha zoesha vitu hivi ndio mtavizoea. 15 kwa 16. Sasa wa 15 15, wa 16 zote Ramadhani. Jaji Mungu. Sawa. Haya, leo ya 15 kama mimi, wewe ya 16. Una juzu ngapi? Ushasoma usomaji wa kawaida tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahilladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Ushasoma ngapi? Kila mmoja anajua kasoma ngapi. Ikiwa hatujasoma ni waombe basi kuanzia hiyo ya 16 kwa wale ya 16 kesho, na ya 17 kwa wale ambao kesho ni ya 17, wafanye utaratibu angalau wa kusoma kila siku aya 50, kama hatuwezi kufika juzu nzima au 100. Tuseme ni inshallah. Tuseme ni kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan fi kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha wala aqulu alif lam mim harfun walakin alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtu atakayebahatika kusoma harfu moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ndo nini? Ndo Qur'ani. Akasoma harfu moja tu, ile si alhamdu, akasoma a, lakini a ile kakusudia nini? Alhamdu, ile Qur'ani. Basi Mtume anasema huyu amepata jema moja, na jema hili ni sawasawa na thawabu 10. Kwa vile imekuja amthaliha, maana yake sawasawa na thawabu 10, Kupanda daraja 10, kufutiwa madhambi 10. Kwa hiyo alhamdu herufi 5, umefutiwa makosa 50, umepata thawabu 50, umesogea kwa Mwenyezi Mungu kwa daraja 50. Ukitia lillahi unaongeza zingine, rabbi harfu 3 hizo, re na be 2. Wewe piga hesabu hivi, nani hataki kuitumia nafasi hiyo? Ukija hapa unapata hayo na unapata kufunikwa na malaika na unapata utuvu. Tusemeni alhamdulillah. Tusemeni alhamdulillah. Nimeamua kuyasema haya kwa sababu kuna wenzetu wengi maskini, wengi hawajayaona umuhimu wa haya. Wao ni katika wale waliopambiwa na shetani a'malahum, matendo yao. Kaswali alasiri, na akitoka hapa hana anapokwenda, kaenda mbali, atakuwa yuko barabarani hapo anaangalia kijiko kinavyochimba, ndio kaenda mbali, hajui, yani hajawahi kuona kijiko inaitwa nini, skaveta eh? Hajawahi kuona skaveta linavyoparura mchanga, kaka namna hii. Anataka kuswali huyo, alafu akamwambia angalia tairi zake zinavyoenda zile tairi hili la Kijerumani ndio kaenda mbali. Sawa sawa. Au atakuwa yuko barabarani tu pale anahesabu mwendo kasi, anasema hizi zilikuja 140, lakini juzi nimemsikia waziri mkuu anasema 40 zishakufa, zimebaki 100. Ndio maneno yake hapo. Au karudi nyumbani kalala tu, na hivi ni kipindi cha mipira mipira na remote mkononi.
Anabadilisha.
Jamani, tuwaombee Mungu pamoja na kuwaambia Ramadhani hii ikipita, hii sio ile ya mwaka jana na wala sio itakayokuja mwakani, na hatujui kama tutafika mwakani, hatujui. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe, aikubali hii na ya mwakani ifanyaje, ifike inshallah khair. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Nimeona niyaseme haya kwa sababu tunamaliza sura Tuswadi leo, na inshallah tutajitahidi itakayofuata As-Safati pia tufanye tuimalize, na itakayokuja Yasini pia tuimalize. Kwa tumepata fungu kubwa, tumetabaruku humo kwa kila harfu moja tumeyapata hayo aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atutie mahaba ya kuipenda Qur'an, na Qur'ani iwe ndio sababu ya kuondoka mifundo tuliokuwa nayo, na shetani atukimbie kabisa. Haya, leo tutasoma hali ya mtu anayelingania, anatakiwa awe na hali gani, lakini vile vile hali ya da'wa kwa ujumla wake ikoje. Lakini pia tutasoma muujiza wa Qur'ani. Ni aya tatu tu hizo eh? Sawa. Tukibahatika inshallah tutaonesha, tutaviona hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul ma as'alukum alayhi min ajr wa ma ana minal mutakallifin in huwa illa dhikrun lil alamin wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Ndio eh? Qul, sema ewe Muhammad, kuwaambia hawa watu waliokuzunguka hawa wanaokupinga hawa, waambie ma as'alukum alayhi min ajrin, siwaombeni juu ya hili ninalolifanya ujira hata mdogo. Min ya tabi'idh, min ya tabi'idh, hata sehemu ya ujira siwatakeni kwa hii kazi ninayoifanya. Wama ana, na sikuwa mimi, minal mutakallifina, katika wale wenye kujilazimisha kufanya nisichokiweza. In huwa, haikuwa hii Qur'ani, illa dhikrun lilalamina, isipokuwa ni mawaidha kwa walimwengu wote, majini na watu. Wala taalamunna nabaahu baada hinin, na wallahi tena wallahi mtajua habari zake punde kidogo. Baada hini, punde kidogo. Narudia tena aya zetu si ndio hizo? Qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, waambie ma as'alukum alayhi min ajrin, siwaombeni mimi juu ya hili nalolifanya, min ajrin, ujira hata mdogo, siwaombeni ujira hata mdogo. Wama ana, na wala sikuwa mimi, minal mutakallifina, katika wenye kujilazimisha kufanya wasiloweza. In huwa, haikuwa hii Qur'ani, illa dhikrun lil alamina, isipokuwa ni mawaidha kwa vilimwengu au walimwengu wote. Wala taalamunna naba'ahu ba'da hini, na wallahi kwa hakika mtajua habari zake punde kidogo tu. Tumeelewa na huu ni mwisho mzuri kabisa wa sura hii ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hizi anaweka wazi hali ya mtu anayelingania. Hapa ni nani ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hali yake kwa kazi hii yeye hachukui malipo wala mali wala chochote yeye, sawa. Na vile vile hapa Mwenyezi Mungu katika aya inayofuata in huwa illa dhikrun lil alamina anadhihirisha namna ya dawa, namna ilivyo kwamba ni nini? Ni mawaidha kwa watu wote. Hayana mawaidha haya kwamba ni ya Waislamu tu, na hata wasiokuwa Waislamu, sawa. Kila mwenye akili yanamfaa mawaidha haya. Basi katika majini, katika watu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wa Afrika, wazungu, hali ya dawa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haimwachi mtu, na makabila yetu pia, kwamba ni wahi kwa kila mmoja. Lakini pia muujiza wa Qur'ani inaonyesha kwamba muda si mrefu sana watu watapata kuzijua habari hizi zinazotajwa, nazo ni za wa'di na waidi, sawa sawa. Na hiyo ni siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, waambie kwamba hiyo kazi unayoifanya haina malipo. Kwa nini? Kuna waliomzogoma Mtume Muhammad. Kiswahili cha kuzogoma kinajulikana eh? Yani sijui tuseme Kiswahili kumtia tabu. Vipi, kwani unataka nini? Swali lile lilitajwa kule nyuma, mpaka babake yule Abu Talib akaambia, hawa wanataka uambie kuliko ni kitu gani kwani? Na ukiangalia katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifikia pahala watu wakamwambia, au kwa sababu ya mke uliokuwa nayo ni mkubwa, wewe kijana hakutoshi, tukutafutie kibinti. Lakini njia za kupata hicho kibinti hukuona isipokuwa utuambie mambo haya, tuache kuabudu miungu yetu, au mama akutulizi nyumbani. Msalie Mtume Muhammad. Au njaa aliulizwa, au walisahau kwamba yule mama alikuwa na kila kitu, mke wake Mtume wa kwanza, Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardha, Muislamu wa kwanza kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Khadija. Huyu ndo Muislamu wa kwanza kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Khadija yuko peponi. Na cha ajabu cha mwanamke huyo hajaswali swala hata moja, lakini yuko peponi. Hajafunga Ramadhani, lakini yuko peponi.
Hajahiji hija hata, lakini yuko peponi. Hajafanya umra hata, lakini yuko. Kafanyaje mama huyu? Kafanyaje? Allah. Umeona, hujajiuliza hata kitu. Mama Khadija mpaka amekufa swala ijaje? Swala ilikuja katika safari ya Miraji. Yeye alikufa kabla ya nini? Ya Miraji. Swala imekuja wakati huo. Swaumu imefaradhishwa wapi? Madina. Bibi huyu hata kuama kwa Maka na kwa mumewe hajakuona. Sijui tumeelewana. Lakini yuko wapi? Peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimtaja mke wake huyu kwa mkewe Mama Aisha. Alimtaja vizuri mpaka Mama Aisha ule wivu wa kike ukamfuata. Ambaye nini bwana? Kwanza ulimuoa mwanamke mtu mzima, unaacha kunitaja mimi ulionioa binti mdogo, eh? Akamwambia Mtume naye siku kidogo ilifanya ilimgusa kidogo, akamwambia kweli wewe nimekuoa mdogo na yeye nimemuoa, lakini hapo kasema maneno mazuri kidogo, eh? Lakini yeye nilimuoa mimi nikiwa mdogo na wewe nimekuoa nikiwa mtu mzima.
Allahu akbar, sallu ala
Kwa hiyo yeye kala ujana wangu, mimi nakula ujana wako. Msalie Mtume Muhammad. Umeona neno hikma kubwa. Bi Aisha anasema tangu siku hii sikumtaja tena Bibi Khadija mbele ya Mtume Muhammad, ila nilimtaja kwa wema. Anambia kweli nimemoa yeye mzee, lakini mimi nilikuwa kichinchini, kijana mdogo kabisa mbichi, na wewe nimekuwa mbichi, lakini mimi mzee. Kwa hiyo hapa nani kafaidi? Msalieni Mtume Muhammad kwamba yeye kala ujana wangu ule. Lakini sio hivyo, akaendelea akasema yule mimi alinipokea na kunikumbatia wakati watu wamenifukuza, alinipa mali yake wakati watu wameninyima na kuninyang'anya, alinifunika wakati watu wamenifunua. Alimwambia maneno hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamsifu mkewe kwa nini? Kwa tabia njema, kwa tabia njema zake. Hakumsifu kwa swala, hakumsifu kwa zaka, hakumsifu kwa saumu, hakumsifu kwa hija, hakumsifu kwa chochote, kamsifu kwa tabia zake njema. Na nikurudishe nyuma kidogo, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye siku alivyojiwa na Jibril alayhi salam kwa mara ya kwanza, alivyokuja kwa mkewe akamwambia zamiluni zamiluni dasiruni da. Unajua maana yake nini? Alipatwa na homa kali, anatetemeka, anatetemeka. Hii ni homa. Homa ya nini? Ambaye nimekutana na kibwengo. Hakujua kama yule ni Jibril alayhi salam, alikuwa anajua jini au shetani. Kwa hiyo lishanipata jini limenikumba na homa hii. Mama Khadija akamwambia, wewe mfano wako hawezi kukumbwa na nini? Na jini, kwa sababu wewe unasaidia watu, wewe taksibul maaluma, wewe unasaidia wageni. Yani naye akamsifu kwa tabia njema. Pale tumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu nani? Kwa tabia njema. Na yeye hapa Bi Khadija anamwambia mumewe, wewe mfano wako wewe huwezi ukapatwa na jini kwa sababu una tabia hii hii. Kataja tabia njema tupu, Sheikh. Unapata faida gani? Kwamba tabia njema ndiyo kila kitu, tabia njema ndio Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima, nimetumwa kukamilisha tabia njema.
makarim al-akhlaq.
Kwa hiyo ndio Uislamu uliomuingiza Bibi Khadija peponi, na ndio Uislamu wa Mtume Muhammad, na ndio Uislamu tunaotakiwa tuwe nao.
Tizama ile neno, mfano wako huwezi ukakumbwa na jini. Maana yake sio jini tu, huwezi hata ukarogeka wewe, pia huwezi hata watu wakakupiga kabali njiani. Huwezi pia ukapigwa kabali, kwa sababu wewe unasaidia, wewe ni msaada katika jamii. Kwa hiyo mtu atakupigia kabali wa nini wewe? Haiwezekani. Maana yake nini? Kabali tunazopigwa sisi na marogo yanayotupata na mikumbo ya majini na mashetani inayotukumba, tabia zetu sizo. Hii ni hadithi sahihi kwamba mfano wa wewe Muhammad, wewe sio jini, nitakupeleka kwa mjomba wangu, lakini atasema. Akamchukua akampeleka kwa nani? Kwa Waraka bin Naufal, mjomba wake Bibi Khadija. Kufika kule akamwambia, uliona nini? Akaeleza, nimeona hiki. Akasema hapana. Naye akarudia maneno yale yale, akamwambia innahu namus alladhi kana yanzilu ala Musa, huyo aliyokujia ni Namus kwa lugha ya Kiibrania. Namus kwa maana ya nani? Jibril alayhi salam, alikuwa akiteremka kwa Musa, huyo si wewe mtume wewe. Lakini akasema laitani jaz'an, laitani, natamani niwe kijana mdogo wakati watakapokuja kufukuza jamaa zako hapa mjini. Mtume akamuuliza Waraka bin Naufal, awa mukhrijiyahum, watanitoa? Akasema hakuna mtume isipokuwa anafukuzwa na jamaa zake, watakufukuza. Mimi namuomba Mungu wakati huo niwe kijana, wakikufukuza mimi niwekupambanie wewe, wakusaidie. Tunarudi hapo sasa kwa Bibi Khadija. Waraka ibn Naufal ambaye alikuwa amesoma elimu za Kinasara za huko nyuma katika vitabu vilivyotangulia, akaelewa hili na akatamani wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapofukuzwa Maka kukimbilia, atakapokimbilia yeye awe upande wake akimsaidia. Na Bibi Khadija naye akakaa nafasi hiyo hiyo akamsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi pale moja, wafa nafsi ya naisikitikia nafsi yangu, kaifa sirtum umaman, leo vipi mmekuwa vipote vipote vipote, vikundi vikundi vikundi. Asema kullu shay'in qamat tabni nahdhatan, kila watu wamekaa wanayapanga mambo yao, ustaarabu wao. Wa ara bunyanakum munhadima, lakini mimi naona jengo lenu linabomoka. Ustaarabu sisi tulikuwa hatuna ustaarabu, ustaarabu wetu ni wa kukopi na kupesti, lakini sisi tunao ustaarabu wetu alotuachia Mtume Muhammad, na ulikuwa tayari ushaandikwa na kutandikwa mitaani humo humo. Ukienda tu kwa mwalimu fulani huko na nini, na tunao sana. Nichukue nafasi hii ya jamaa, kwa baraka ya Qur'ani na baraka ya mwezi wa zile madrasa tusizione hazina maana, tusizione hazina maana, ndizo zitakazokuja kuturejeshea ustaarabu na nafasi yetu. Sisi tuna mavazi yetu, tuna kauli zetu, tuna maneno yetu, tuna kila kitu chetu, lakini tusijisahau, turudi kule katika madrasa. Na njia nyepesi, walimu tuwatizame, tuiteni hapa vijana, mwalimu wetu ndio huyu, huyu ndio mwalimu wetu. Mwalimu, una shida gani? Mwalimu ajieleze, mimi shida yangu kadha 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 kadha. Kama tunavyowasaidia wengine, na huyu tumsaidie ili apate kutulelea watoto wetu, tubaki katika desturi yetu. Hatuna sisi evening class zile, hatuna. Kitu gani kinachotuzuia? Malezi bora ya mtoto ni haya, kumtengenezea na kumtayarishia apate kumjua nani Mungu wake, na kwa akimjua nani Mungu wake atamjua nani baba yake, nani mama yake. Leo watoto hatuwezi kusema nao kwa sababu hatujawaambia nani Mungu. Watoto wamekuwa wetu sana na wala sio wa Mungu. Kinatukosi hichi. Inafikia pahala unamkataza mtoto mdogo wako mwenyewe uliomzaa, anakwambia baba, nakuomba heshimu hisia zangu, nakuomba heshimu hisia zangu baba. Leo nakukataza kwamba huyu uliomleta sio, kwa nini uniachii? Nikamtaka ninayemtaka mimi mwenyewe, huyu ndio rafiki yangu. Ndio watu walikuwa hivyo. Hapana, hapana. Na itafika pahala huyu, inafika pahala kabisa humwezi na wewe hatakusaidia chochote.
Madrasa za Qur'ani. Hili nalisema popote na wakati wowote na saa yoyote na mbele ya mtu yoyote. Hakuna patakufundishwa hayo maadili ambayo yamemomonyoka katika jamii yetu, ambayo kuanzia watu wa juu na serikali wanapiga kelele, isipokuwa katika Qur'ani kupitia kwa Mtume Muhammad. Ndiko kule utakapokuja kukufundishia watoto maadili yetu. Leo watoto wote ukikutana naye hujui mtoto huyu kazaliwa mwaka 78 wala 79 au 90 au 2020 au kazaliwa mwaka 1910, sura yake kaharibika unga, kaharibika bangi, kasuka nywele. Watoto wengi hapa, watoto wetu wanakuja nyumbani, yani wakikaa Habiba na Selemani, humjui Habiba nani Selemani, kwa sababu mapambo ndio yale, wote wamesuka, wote wametoga masikio, wote wamechora nyuso zao, na wote wanasema watoto wangu hao. Inna lillahi. Turudini haya masala ya kusema walimu tusiwatizame mabaya, tuwaenzi walimu zetu sawa sawa. Na hadithi nimeisoma na utaratibu nimeuelekeza, tuwaenzi walimu zetu, lakini walimu kwa maana ya walimu, ili wapate kutulelea watoto wetu. Kwa kuwalea wale watoto ndo tunailea na kuitengeneza jamii yetu. Leo unatoka hapa mpaka unafika Manzese kwa miguu, ukutani na mtoto atakayekupokea mzigo. Akikupokea kibaka kaiba huyo. Kana mzee, leta nikusaidie kidogo, ukimpa umekwisha. Kama kuna ndizi, kuna simu, kuna kila kitu kimeondoka. Zamani ilikuwa hivyo? Eh? Haikuwa hivyo. Mtoto anatumwa dukani, anatumwa dukani, anapita nyumba zote, katumwa na mamake kaniletee unga, lakini akitoka atapita kila nyumba, jamani, Bi Tatu, Bi Zainab, Mama Selemani, naenda dukani mimi kununua unga, hutaki chochote? Anabebeshwa unga wa kilo 6, lakini tokeo la kutumwa ni kwa nani? Kwa mamake. Lakini leo watu wanapata tabu, zimeanzishwa taasisi, jumuiya, sijui nini za kuzungumzia masala ya haki za watoto na wanawake. Hakuna haki ya watoto na wanawake zaidi ya Qur'an, haipo. Na ukitaka kulithibitisha hili kwamba madrasa za upenuni zilitusaidia, tizama takwimu zinavyotolewa za huo unyanyasaji wa watoto na wanawake katika nchi zetu hizi, ni mikoa gani ambayo kwamba imetawala? Utakuta, mimi nasema wazi, ile mikoa ambayo kwamba ilikuwa ina Uislamu sana, takwimu iko chini. Ile mikoa ambayo kwamba ilikuwa haina Uislamu, takwimu iko juu. Wapi wanapobakwa watoto? Mtoto anabakwa, mtoto anabakwa, habaki mtoto. Haikuwepo mambo hayo, lakini kwa kuidharau Qur'ani tumerudi kule kule. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo isichukuliwe hii kul ma as'alukum alayhi min ajri kwamba ndiyo kazi ya hii za dawa, pia haitakiwi kupewa mtu maisha yake, sawa. Ndio nikasema leo tunasoma hali ya dai, hali ya mwalimu na hali ya dawa yenyewe, ndio hali hiyo tulioitaja na muujiza wa Qur'ani, kwamba japokuwa haya ni mawaidha kwa wote, sawa, lakini yanatakiwa pia yatengenezewe utaratibu mzuri, mipango. Wala ta'lamunna naba'ahum ba'da hin. Hii ilikuwa asili yake.